بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Katika darsa iliyopita tulikuwa twaendelea kutukua masomo katika sehemu ya tatu ya Suratu Maryam ambayo yazungumzia au yamzungumzia Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam. Tulipata somo la pili katika darsa iliyopita ambalo lilikuwa lazungumzia masala ya ittiba'u au dalilu ittiba'il ilm, dalili ya kufuata elimu. Na ndani yake hapa tuliweza kusoma masala ya kufuatana katika mambo ya kielimu na mambo ya kisheria ambayo kwa lugha ya kifiqhi yaitwa taklid. Je, yafaa ama hayafai au ni lazima, na dalili zake ni zipi kwa ufupi? Leo tunataka kuingia katika somo la tatu ambalo si refu, na taraji tutalimaliza na tuingie katika somo la nne ambalo somo la nne kidogo litakuwa refu na tutalihitajia kulieleza nusu leo, na Mungu akitupa uhai katika darsa itakayokufuatia tuangalie pale palipobaki. Katika somo la tatu, kama mwakumbuka nyuma, nilielezea Suratu Maryam. Baadhi ya wanazuoni watuambia yastahiki kuamkuliwa Suratu Rahma, kwa sababu ikianda imeanda na rahma, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Mwisho wa sura katika aya ya tatu, yani kabla ya aya tatu kumalizika, pia sura imehatimisha kwa rahma, kama tutakapokufikia Mwenyezi Mungu alipotuambia innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumu arrahmanu wudda. Kule kumezungumzwa Rahman, pia ni rahma. Katikati baina ya mwanzo na mwisho, rahma imefunguliwa. Sura hii imefungwa kwa rahma. Katikati wanazuoni watuambia limetajika neno rahma kwa miundo tofauti ya ishtiqaq za kilugha, limetajika takriban mara 16 katikati ya hii sura. Kwa hivyo yastahiki sura hii iamkuliwe Suratu Rahma. Haya tuliyazungumza sio nayotaka leo. Pia wanazuoni watuambia katika maina inayostahiki yamkuliwe sura hii, yastahiki kuamkuliwa Suratu Tadhkir. Kwa nini Suratu Tadhkir? Kwa sababu neno wadhkur limekaririka sana. Taona wadhkur fil kitabi Maryama, Wadhkur fil kitabi Ibrahim, ambao tupo sisi. Tukimaliza hapa tutakuja wadhkur fil kitabi Musa. Tukimaliza Musa tutakuja wadhkur fil kitabi Ismaila. Wa hakadha, limekaririka neno hili mara nyingi katika hii sura. Neno wadhkur la maanisha nini? La maanisha kukumbuka, kukitaja kitu, au kwa lugha ya sasa kumbukumbu. Yastahiki yamkuliwe ni sura ya nini? Ya kumbukumbu za watu watukufu, wakiwemo ndani yake wanaume na wakiwemo ndani yake wanawake, watu ambao walisimama wima katika kutangaza tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kupambana na shirki na ibada ya masanamu na udhalimu na kila ufisadi, wakastahiki wawekewe ukumbusho na kumbukumbu kwa kutakwa mtumi awaelezee hawa. Kwa nini awaelezee? Hapa pia pataka fafahamu kitu muhimu sana katika somo hili la leo. Siku zote watu walopambana, na hapa ndipo mahala tunapokhtalifiana na baadhi ya Waislamu katika masala ya kusimamisha hafalati na minasabati, kukumbuka mathalan siku za kuzaliwa watu watukufu, kukumbuka mathalan siku za kufa watu watukufu, mashujaa wa umma, wasomi wa umma, wakombozi wa nani wa umma, kwa sababu hawa kwa kujitolea kwao huwa wameingiana na yale mambo na maadili walioyatetea, wamevaana na ile misingi walioitetea, mpaka ikawa kukumbukwa wao ni kukumbukwa yale mambo, kukumbukwa wao ni kukumbukwa yale maadili, na kuyakumbuka yale maadili ni lazima uwakumbuke wao. Huwezi leo kuuthamini Uislamu na kazi iliyofanywa na Uislamu ya mageuzi kama hutomweka pambizoni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi. Bali katika sura ya Muislamu iliyoko katika akili yake hawezi kutasawar, kuhudhurisha sura ya Uislamu ikiwa ndani hakuhudhurii sura ya Mtume Muhammad. Huwezi kabisa. Na Uislamu ikiwa utakuya mtupu katika akili yako, usiingiliane na usifuatane na sura ya Mtume Muhammad, huo ni Uislamu una matatizo. Na Mtumi, kwa maana hii ninayozungumza mimi, hata Mwenyezi Mungu ametaka hivyo. Waila jiulize wewe, kwa nini kukawa na lazima shahada halitimu? Shahada ambao msingi wake ni tauhid, na tauhidi ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Lakini haitoshi katika Uislamu wewe kunena la ilaha illa Allah, haijatimu Uislamu wako. Hata mtu ambaye si Muislamu akitaka kusilimu huambiwa apige shahada. Shahada yake ukiuliza ni ipi? Akinena la ilaha illa Allah, haujatimu Uislamu wake, hajawa Muislamu. Amemkubali Mungu ni sehemu ya Uislamu, lakini ni lazima arudie wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwenye madhini, kwa nini mara tano saa zote sisi baada ya kunena ashhadu an la ilaha illa Allah hausihi madhini, haisihi ikama mpaka tunene wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Ni katika hiyo wadhkur, ndio ikaitwa suratu Tadhkir, kututaka sisi siku zote tusizishike fikra kavu, tusishike maadili makavu. Pengine mtaniuliza maadili makavu ni vipi? Wanaziita afkar jamida, qiyam jamida. Ni nini kitu kwa kikavu? Fikra peke yake haitembei. Fikra sasa hivi, uadilifu mfano, huwezi kunionesha uadilifu mbele yangu nikauona hivi unapotembea katika maisha. Ukarimu, urahimu, taja maadili yote mema, ni zitu ambazo hazina nguo ya mwili, haziwezi kuonekana. Mimi nitauona uadilifu katika ardhi kupitia wale viongozi walioshika bendera ya nini? Ya uadilifu. Na ndio Nana Aisha Ummul Mu'minin alipoulizwa tabia za mtumi zilikuwaje, watu walikuwa wanataka kumuuliza, aliwajibu nini? Aliwaambia, hii Qur'ani mnaoisoma kwenye makaratasi, ukitaka kuiona Qur'ani yenyewe yatembea katika ardhi, mwangalie nani? Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akawaambia, alipoulizwa swala hili akanena, kana khuluquhul Qur'an, akhlaqi, tabia zake ilikuwa ukimwangalia mtumi waiona Qur'ani, waziona zile aya za Qur'ani zinazoamrisha ya kufanywa wayaona, na zinazokataza ya kuwatwa wayaona yanavyowatwa. Sasa hii twaiita suratu At-Tadhkir, kukumbusha watu wema, kuwakumbuka mashujaa wetu, kuwakumbuka watu waliojitolea muhanga katika kuyatetea maadili haya ambayo twajivunia nayo. Hili ni somo muhimu ambalo lahitaji mazungumzo marefu, lakini yatakuwa ni kutoka kwenye tafsiri. Lakini kwa ufupi ninachotaka kukitilia mkazo hapa, umma wahitaji saa zote kwa mujibu wa Suratu Maryam wawe na kitu wadhkur, sababu aambiwa mtumi, khitabu ni ya mtumi, ambiwa wadhkur, lakini twakusudiwa sute tusimamishe kumbukumbu, tuwajue mitumi, tuwasome. Hapa kumeibuka suala dogo tu ambalo nimeona pia nilinukuu kwenu. Katika ukisoma hizi aya za Nabii Allahi Ibrahim, na kama pengine mwazikumbuka ama muna miswahafu mikononi, mutaona mwisho Nabii Allah Ibrahim baada ya mjadala mrefu na babake na wasikubaliane, na mpaka babake akatumia lugha, ule babake wa kumuyea, si baba mzazi, mpaka akatumia lugha za kumtisha akimwambia kwamba ukitokomeka na haya maneno yako unaambiao ya kupinga masanamu, la in lam tantahi, ukitokomeka, la arjumannaka wahjurni maliya, nitakupiga mawe. Wengine wamefasiri rajmi kwa maana hiyo, na wengine wamefasiri kwa tafsiri nyingine, lakini ni kitisho. Kisha akamtaka ajiepushe naye, yani akamfukuza. Sasa alimfukuza ndani ya nyumba, alimfukuza ndani ya mui. Nabii Allah Ibrahim akamwambia, sawa sawa, mimi wajibu wangu nimefanya, hoja nimekupa na umezikubali, falakal muradi, umezikataa, ni uamuzi wako. Mimi kitu ninachokwambia nakwambia salamun alaika, amani iwe juu yako. Amani hii hapa si salamu ile niliwaambia nyuma. Salamu, amani hii ni ile ima wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wakati ukizungumza na wapumbavu mara nyingine hubidi uambie amani shakutosha, hatuna mazungumzo tena zaidi ya hapa. Kisha akajiepusha na wao. Qur'ani yatuambia, bado sijaja kwenye suala najenga. Qala falamma i'tazalahum, Nabii Allah Ibrahim aligura akatoka paka kwenye ule mui alipojiepusha, wama yaabuduna, akawaepuka wao na akaipuka zile wanazoziabudu min dunillah. Mwenyezi Mungu alimpa tuzo muhimu sana hapa, mpafahamu, ndio naja na suala hapa. Wajua mtu ni kwao, ndugu zangu, na mtu ni watu wake. Ingawa Waislamu wote ndugu na binadamu wote ni ndugu, lakini kwanza mtu huenda kwao. Kila mtu apenda awe na familia yake, sio wako pamoja na yeye. Baada ya familia yako ni watu wako wa muini, kaumu zako, mui wako. Sasa Nabii Allah Ibrahim Kwa msimamo wake huu wa tauhidi ilimkosti yeye kukosa familia yake kwanza, ikamkosti yeye kukosa umma wake na mui wake pili, tolewa, ambao hili ni kinafsi ni dharba mtu kutoka nini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko katika suratu Rahma, katika rahma zake za Nabii Allah Ibrahim asema japokuwa aliwakosa hawa walomkataa, sisi tulimpa hiba, tulimpa tunu. Ndo akatwambia wa wahabna lahu min rahmatina wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Baada ya kujitenga wale, Mwenyezi Mungu akasema tukampa kijana pia ni mtume. Sio tulimpa kijana peke yake, tukampa na muyukua, sio kijana peke yake. Yani tukawa katika aya nyingine kama tunatuambia waja'alna nubuwata fi dhurriyatihi, tukakifanya kizazi chake ni kizazi cha mitumi. Na ukifuata utaona Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa nani? Yusuf. Ule msururu alopewa ni katika neema kubwa alizompa Mwenyezi Mungu. Sasa tukifahamu hilo, twarudi kwenye suala letu. Mmoja katika mufassirina auliza, katika neema hizi alizopewa Nabii Allah Ibrahim kama badali ya kutengwa, mbona Ismail hakutajwa hapa katika suratu Maryam? Kama nilivyowaambia, Mwenyezi Mungu anena falamma tazalahum, niwasomee aya, wama ya'buduna min dunillah wahabna lahu ishaqa wa yaquba wa kullan ja'alna nabiyya wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Hakuna dhikri ya Ismail, na sisi twajua kwamba Nabii Allah Ismail ni mwane, tena ndio mwane wa kwanza. Ishaqa ni wa pili jamani. Mwana wa kwanza wa Nabii Allah Ibrahim ni nani? Ismail. Wakati mke wake Sara alipokuwa tasa, akamtaka mumewe amtukue kiakazi Hajara ili kupatikane nini? Mwana. Akapatikana Ismail. Kukatokea yaliyotokea, Hajara na Ismail wakagurishwa, wakapelekwa wapi? Fi wadin ghairi dhi zar'in, Maka. Aliporudi huku Nabii Allah Ibrahim, ndio na yeye akapewa tena kijana kwa Sara, akiamkuliwa nani? Ishaq. Kwa hivyo mwana wa kwanza wa Nabii Allah Ibrahim ni nani? Ni Ismail. Ingekuwa aula inenwe wa wahabna lahu Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba. Sasa baadhi ya wanazuoni wameiona hii na wakalitupa hili suala. Pana hikma gani? Hikma ni mbili kwa ufupi. Malize hii nukta nende kwenye nukta nyingine. Hikma ya kwanza, Ismail alayhi salam yuwajwa kuzungumzwa yeye peke yake katika wale waliotauliwa katika wadhkur. Ishaqa hatotajwa peke yake. Wadhkur haja kutajwa Ismail. Manake baada ya Ibrahim itakuja wadhkur fil kitabi Musa, ambao ni aya tatu zitamzungumzia Nabii Allah Musa. Baada ya Nabii Allah Musa kutakuja wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardhiya. Kwa hivyo ilipokuwa Ismaili karibu atatajwa baada tu ya aya tatu zifuatazo, baadhi ya wanazuoni wanena ndipo hapa hakutajwa. Hiyo ni hikma ya kwanza. Pili, kinachokusudiwa hapa si kutaja wanawe Ibrahim kwa wote, Niwape mfano. Paweza kuwa na mwanachuoni maarufu amezaa vijana 10, ana vijana 10, lakini katika wale 10 wamezofuatiliza msururu wa elimu ni watatu. Wengine kila mtu ameangalia mashughuli yake, yaani ule ni mfanyi biashara, ule ni fundi, ule sijui ni kadhaa. Lakini katika wale watatu wamezobakisha kazi ile iendelezwe, katika wale 10 ni wangapi? Ni watatu. Sasa wewe unapokuja kumueleza mwanachuoni yule na kutaka kuzieleza kazi zake, baadaye ukanena na Mungu akampa wana watatu ambaye ni fulani na fulani na fulani, usiwataje wale saba. Haimaanishi yeye hana watoto wale, haimaanishi wale si wane. Wewe wamaanisha walizungumzia dauri fulani maalumu la kizazi chake ambacho kimefanywa na baadhi. Na ilipokuwa, natumai mmenifahamu vizuri hii nukta, na ilipokuwa uendelezaji wa uchumi baada ya Nabii Allah Ibrahim ulitoka kwenye mgongo wa Nabii Allah Ishaq, haukutoka kwenye mgongo wa Nabii Allah Ismail. Kwa sababu nimewambia utumi Nabii Allah Ibrahim baada yake ulikuwa ni nani? Ishaq na Ismail wote. Lakini baada yao ilikuwa ni nani? Ni Yaqub. Yaqub ni mwana wa nani? Wa Ishaq. Baada ya Yaqub ilikuwa ni nani? Yusuf. Yusuf atoka kwenye mgongo wa nani? Wa Ishaq. Kinachotaka kuzungumziwa hapa ni ule mfululizo wa utumi ulioendelezwa baada ya Nabii Allah Ibrahim, ambao uliendelea kupitia Nabii Allah Ishaq na nani? Na Yaqub, haukuendelea kupitia Nabii Allah Ismail. Nafikiri tumeelewana vizuri. Naam, waweza ukaja ukaniuliza, waweza ukatupa suala hili, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam si alitoka kwenye mgongo wa nani? Wa Ismail. Kwa hivyo kama vile Yaqub na Yusuf ambao ni wajukuu waliendeleza utumi baada ya Ibrahim kupitia mgongo wa Ishaq, na Mtume Muhammad aliendeleza utumi kupitia mgongo wa nani? Wa Ismail. Ukiuliza hilo watakujibu wanazuoni, watakwambia kinachokusudiwa hapa ni watu wa kuendeleza utumi mubashara katika karne ile ile, si mtumi atakayekuzaliwa baada ya miaka 2000, kwa sababu wale waliokuwa wazungumziwa wakati ule hawamuoni Mtume Muhammad. Kwa sababu utakamujue Nabii Allah Ibrahim alikuwa kabla ya Nabii Allah Musa na nani? Na Isa. Kwa hivyo ukipiga hisabu baina ya Nabii Allah Ibrahim mpaka kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wewe wazungumzia maelfu ya miaka, hata si mamia. Sababu ikiwa Nabii Allah Isa ni karibu miaka 500 na Musa afanya 1000 tu. Sasa wewe wazungumza mjukuu atakayekupatikana baada ya miaka 1000. Kwa hivyo kutajwa Nabii Allah Ishaq na kutajwa Nabii Allah Yaqub kulikuwa kwa kusudiwa kuendeleza kizazi kile cha utumi, kupambana na wale watu walomtoa katika familia yake, walomtoa katika mui wake. Mwenyezi Mungu akamwambia, tutakupa jeshi la mitumi nyuma yako, na kila mtumi atakuwa na umma nyuma yake, na ndio utakuta Nabii Allah Ibrahim amekuwa ni kielelezo kwa watu wote, mpaka mtumi wetu kuambiwa afuate millata Ibrahima. Hili ni somo la tatu ambalo twaweza kuliita kwamba Suratu Maryam ni suratu tadhkir, ni sura ya kukumbusha na kutaka tuwakumbuke watukufu na tuwaheshimu watukufu, kwa sababu hatuwezi kulinda misingi na maadili yetu bila ya kuwalinda mashujaa wa misingi haya. Somo la nne ambalo ni somo refu, na ukweli wa mambo si somo hili, Ingawa baadaye tutaeleza pia kama somo, lakini asli yake ni tatizo. Asli yake ni nini? Ni tatizo. Na ni tatizo lilianza kumkabili Nabii Allah Ibrahim, kisha likapanuka mpaka likaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mtakavyokuliona. Na nawaomba subra, nitapanua sana hapa kwa sababu ni katika mambo ya kimijadala sana haya. Tatizo lenyewe ni kwamba yaeleweka na iko wazi kuwa katika Uislamu hakuruhusiwi kumuombea maghfira mtu kafiri au kumuombea maghfira mtu ambaye ni nani? Ni mushrik, amshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitu ambacho hakina natija yoyote kwanza. Pili, kimekatazwa. Kimekatazwa katika Sura Tauba aya 113 na aya 114, Mwenyezi Mungu atuambia hivi: ma kana linnabii walladhina amanu, haiwezekani, haitakikani, haiwi, ni kosa kwa nani? Kwa mtumi mwenyewe kwanza, kwake ni kosa. Walladhina amanu, na waloamini walioko nyuma yake pia ni kosa. Nini kosa? An yastaghfiru lilmushrikina, wawaombee maghfira nani? Mushrikina. Walau kanu ulu au uli qurba, hata kama ni jamaa zao, hata kama ni babako, hata kama ni nani? Ni mamako, hata kama ni ndugu yako, mfanyie wema wote utakao kumfanyia, lakini huruhusiwi kunena Allahumma ighfir lahu. Sijui tumeelewana vizuri sana jamaa, aya iko wazi. Kisha yatuambia min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwa ishakuwa wazi kwao wao, annahum ashabul jahim, kwamba hawa ni watu wa motoni. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema pia katika aya nyingine kwamba yeye husamehe madhambi yote isipokuwa an yushraka bihi, dhambi la kufri ambalo mtu amekufa nalo, dhambi la shirki ambao mtu amekufa nayo, siko kwenye kutubia kabla ya kufa. Jamani, mnifahamu vizuri sana. Amekufa tayari ni nani? Ni mushrik. Amekufa tayari ni nani? Ni kafir. Mwenyezi Mungu asema hayo ni madhambi, hasamehe. Mengine yote aweza akasamehe maadamu yafuetene na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini iwapo hakuna la ilaha illa Allah, la yaghfirullah, hilo hasamehe. Baada an tabayyana lahum au min ba'di an ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii katika ilmu usul wanasema ishkalun muftarad. Akajua katika akili zenu kuna suala la wapitia, mbona Nabii Allah Ibrahim ame, sijui tumeelewana vizuri sana, kwa sababu hapa alimwambia yeye salamun alaika, sio saastaghfiru. Alimwahidi Nabii Allah Ibrahim alipomuaga babake alimwambia nendao zangu sawa sawa, najua hutaki mazungumzo na mimi, lakini mimi nitakufanyia kitu kimoja, saastaghfiru laka rabbi, kwa Mola wangu, innahu kana bi hafiya. Sasa hapa kwaweza kuja suala, ikiwa kwa Mtume Muhammad na kwa waumini hawaruhusiwi kuwaombea maghfira watu ambao ni nani? Ni mushrikini, baada ya kujulikana wazi hawa ni watu wa motoni, ilikuwaje Nabii Allahi Ibrahim muahidi Babake au ami yake ama mlezi wake kwamba atamuombea maghfira? Je, alifanya kosa? Haya ni mambo ya gusa ismatul anbiya, umaasumi wa mitumi. Sasa je, Nabii Allah Ibrahim alifanya kosa? Na iwapo hakufanya kosa, tupe maelezo kuhusu mambo haya, tutayatetea vipi? Sababu hizi ni silaha zaweza kutumiwa. Sasa Mwenyezi Mungu akalijibu hilo, akanena wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, haikuwa, msinambie mbona mmetukataza, lakini mbona Nabii Allah Ibrahimu kufanya. Asema halikuwa lile tendo la istighfari ya Nabii Allah Ibrahim kumtakia istighfari babake, illa an mau'idatin wa'adaha, ni ahadi alimpa. Sijui mmenielewa vizuri sana. Yani kuna kumuombea mtu maghfira, kuna na kumuahidi nitakuombea. Zitu ziwili hivi, sijui mmenielewa vizuri sana. Kuna masala tukua hizi pesa sasa hivi tayari fi'lan, kuna na masala nimekuahidi nitakupa lini, huko mbele. Sasa Mwenyezi Mungu anena wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iya, ni ahadi alimpa atafanya, lakini hakuitekeleza ahadi ile. Yatuambia ilipombainikia, falamma tabayyana lahu, ilipombainikia Nabii Allah Ibrahim annahu aduwwun lillah, kwamba huyu sasa si masala tu ya kwamba haelewi, huyu ni adui wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabarraa minhu, alijitenga naye, hakuna mambo hayo. Kisha Mwenyezi Mungu anasema inna Ibrahima, huyu Nabii Allah Ibrahim, la awahun halim, ni mnyenyekevu sana kwa Mola wake na ni mpole sana kwa watu wake. Apenda yale kwa kizungumza yeo Juma, ataka sana watu wake wafanye nini? Waongoke, lakini hayako kwenye mkono wake. Mambo haya mangine hawezi kuyafanya yeye, yategemea na ule atakaye kufanyiwa. Je, uko tayari? Sasa suala la rudi pale, Nabii Allah Ibrahim alimwombea maghfira. Jawabu ya kwanza sema hakumuombea, alimuahidi atamuombea, lakini ilipofika ikabainika wazi kwamba huyu ni mtu hastahiki kuombewa, hakumuombea. Kwa hivyo hajafanya kosa, lakini hili halitoshi, kwa sababu tukirudi katika baadhi ya aya za Qur'ani twapata kwamba Nabii Allah Ibrahim aliomba maghfira. Hata hii dua tuisomao mara nyingi, Rabbi ighfirli waliwalidayya, katika kuombea msamaha wazazi, baadhi za dua zatoka kwenye ulimi wa Nabii Allah Ibrahim. Sasa tutajibu vipi mambo haya? Na kariri haya mambo ni kidogo yana elimu na yana tandu na yataka kiasi fulani mutulie katika kuyapokea. Leo nitaka kunukuu tu nimalize hapa maneno ya Al-Allamatu Tabatabai. Al-Allamatu Tabatabai amenukuu rai kama 5 6 maoni ya wanazuoni katika kujibu suala hili, vipi Nabii Allah Ibrahim amwahidi babake kumwombea maghfira, au vipi alimwombea mtu mushrik maghfira. Asema kuna baadhi ya watu wamejibu kwamba tusijadili yana kwa yeo. Tumenielewa vizuri sana, tusijadili yana kwa yeo. Hizi sheria hazikuteremka mtilizi mmoja, yani kwa mara moja. Hizi sheria zimeteremka kwa nini? Kwa marahil. Na sisi tuna hakika kuna mambo yalikuwa kipindi fulani hufaa, kisha kipindi fulani Yakawa hayafai. Kuna mambo katika sharia za mitumi waliopita zilikuwa zipo katika sharia ya Mtume Muhammad zikafanywa nini? Zikaondoshwa. Aya iliyoko kwenye Qur'ani yasema hairuhusiwi kwa Mtume Muhammad na kwa alladhina amanu, katika Waislamu wawaombee mushrikina maghfira. Lakini huko nyuma pia ilikuwa hairuhusiwi. Sijui twaelewana vizuri sana jamanini. Sisi tunajua kulikuwa kuna shariatu Ibrahim, kuna shariatu Musa, kuna shariatu Isa, kuna shariatu Daud. Hata hizi ndoa tunazooana leo, kuna baadhi ya sharia zilizopita ilikuwa mambo mengine sio hivi. Kuna mambo kule ilikuwa hayafai, hapa hufaa. Kuna mambo kule yalikuwa yafaa, sasa hayafanyi nini? Hayafai. Kwa hivyo tusihukumu yana kwa yeo. Hili ni jibu limetolewa na baadhi ya wanazuoni. Al-Alamatu Tabatabai asema aridhishwi na jibu hili. Lingine asema baadhi wamenena kwamba istighfari ya Nabii Allah Ibrahim kumwombea babake, alimwambia nitakuombea maghfira kwa sharti, si mutlaq, yani si masala nitakupa tu, kulikuwa kuna sharti. Sharti nini? Baba, mimi nendao, wewe hutaki kunisikiza, nimekuletea mwongozo, hutaki kusikiza, wewe wapata madhambi, lakini siku yoyote utakayokuamua kutubia, tupo vizuri sana, hata kama ni baada ya miaka 10, kwa sababu wewe huja ishakufikia sasa hivi, waandikiwa. Kabla hujapata huja waweza kuwa huandikiwi, lakini ishakupa huja. Haya uyafuatayo sio la sawa, ni hili, wewe ushaingia katika buku, umeketi miaka 5 6, Mwenyezi Mungu amekupiga kofi la tanabuhi, umeamua kwa kunizengea kwamba bwana, mimi nilikosea, ilikuwa nikusikilize, sasa nimeamua kutubia. Mimi siku hiyo nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu nikuombee maghfira. Sijui mupo jamanini vizuri sana. Yani siku utakapokuamua kutubia, na mimi nitasimama nikutilie nguvu nini toba yako, lakini siku hiyo itakuwa ushakuwa nani? Muslim, utakuwa si mushriki tena. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo haitakuwa Nabii Allah Ibrahimu siku ya kumwombea maghfira amuombea mtu ambaye ni nani? Ni mushrik. Atakuwa amuombea mtu ambaye ni Muislamu mwenye madhambi, kwa sababu amechelewa kufanya nini? Kukubali. Al-Allamatu Tabatabai rahmatullahi ta'ala alayh asema ni rai mzuri sana hili kimaoni, lakini tukiiteremsha kwenye aya haikubali, kwa sababu hiyo sharti mnayoitaja sharti tuifahamu kwenye nini? Kwenye aya, tusiitoe mfukoni mwetu tukaitia. Nabii Allah Ibrahim alimwambia babake saastaghfiru laka rabbi, hakumwambia in tubta. Hilo neno ukitubia halikutajwa kwenye ulimi wa nani? Wa Nabii Allah Ibrahim. Nyinyi mnaotaka kulitia mmelitoa wapi? Qur'ani hufasiriwa haiakizwi, au kwa lugha ya kikwetu Qur'ani hutapishwa hailishwi. Kwa maana tunachotaka kukifahamu ni lazima tukitoe kwenye aya, haturuhusiwi kukiingiza sisi kwa yuu kwenye nini? Kwenye aya ambacho hakipo. Mwenyezi Mungu amenena idha jaa nasrullah, pindi itakapokuya nasrullah. Leo kanena amekusudia fi yaumil jumaa, siku ya nini? Siku itakapokuya nasri ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa sharti iwe ni siku ya Juma. Hii fi yaumil juma umetoa wapi? Je, kwenye aya ipo? Hakuna. Kwa hivyo rai kama hii al-alama Tabatabai nena ni mzuri kusema ule ukweli, na yamlinda Nabii Allah Ibrahim, lakini twaiakiza Qur'ani, hatuitapishi. Hiyo ni rai. Katika rai alizoninukuu al-alamatu Tabatabai sio yake, narudia tena na waomba subra, asema Saastaghfiru laka rabbi, Nabii Allah Ibrahim hakumaanisha atamuombea maghfira moya kwa moya, yani atanena Allahumma ghfir lahu, ambayo hiyo imekatazwa. Ehe, atafanyaje? Atasema amekusudia atamuombea Mungu amuongoze ili apate kumghufiria. Sijui mmenielewa vizuri sana. Kuna wakati wewe wamuona mushrik kafiri ukanena Allahumma ighfir lahu, ni makosa. Lakini kuna wakati wewe wamuona mushrik au kafiri ukanena Mwenyezi Mungu amuongoze, ni makosa kumuombea dua aongozwe? Si makosa. Hiyo si maghfira, hiyo. Hiyo ni talabul hidayah. Mwenyezi Mungu amuongoze aione haki ili apate kusamehe. Sababu akiongoka, akiona haki, natija yake itamfikisha kwenye nini? Kupata maghfira ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa wanena saastaghfiru laka rabbi, Nabii Allah Ibrahim amwambia babake, nitakuombea Mungu akuongoze uone haki ili upate kupata nini? Maghfira. Al-Alamatu Tabatabai anena wa huwa jayyidun, niwasomee ibara yake, ni rai mzuri sana, lakini wa huwa kasabiqihi taqyidun bila muqayyid, nayo ni kama ile iliyotangulia, kumeongezwa kitu ambacho hakiko kwenye aya. Aya haikunena takuombea Mwenyezi Mungu akuongoze. Aya imenena moya kwa moya saastaghfiru laka. Sasa hizo zinazopatikwa patikwa kwa yu ni zitu za kuitia sasa Qur'an, na hazina dalili ya nyongeza hiyo. Sasa shekhe Al-Alamatu Tabatabai, wewe maoni yako ni nini? Asema mimi ili mupate kuifahamu jawabu yangu na waomba munifuate katika hatua nitakazokwenda na nyinyi. Katika uhodari wa Al-Alamatu Tabatabai na tafsiri yake Mizan, ategemea sana kufasiri aya kwa aya na kufasiri kila neno kwenye aya na kwa maneno mengine yaliyoko yanavyotoa mchango katika kulifasiri lile. Inaitwa siyaq ya aya. Sasa Nabii Allah Ibrahim Al-Alama Tabatabai asema hebu tumfuatilieni lugha za Nabii Allah Ibrahim moya baada ya moya. Kwanza, kabla hajamwambia babake sa astaghfiru laka, alitumia neno inni akhafu alaika, au ya abati inni akhafu an yamassaka, e baba, mimi nakuchelea wewe usiye ukapatikana na adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ukawa ni mfuasi wa shetani. Sikilizani vizuri hapa jamani, na napenda mutumie akili zako. Mimi Nabii Allah Ibrahim amwambia babake, naogopea, nachelea isije ukapatwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu ukawa utakuwa ni katika gurupu la shetani. Al-Alama Tabatabai ya kuuliza wewe, kama mtu hujua lugha hata ya Kiswahili, maneno haya huambiwa mtu amezokwisha kuingia ama hayaingia? Unapomwambia mwanao wewe, mwanangu, mimi nachelea usiye ukaingia kwenye hili gurupu, mimi nachelea usiye ukafanya mambo haya ukaingia kwenye hili gurupu. Unapomwambia maneno haya huwa ashaingia ama hajaingia? Ha? Hajaingia. Kwa hivyo bado babake Nabii Allah Ibrahim hajawa ni katika auliyau shaitan. Iwekeni akiba hiyo. Uko katika sehemu aweza kuwa ni katika auliyau shaitan, na ndio Nabii Allah Ibrahim amtahadharisha. Nukta ya kwanza, karina hiyo iwekeni. Pili, asema Tabatabai, ilipokuwa kipindi kile Nabii Allah Ibrahim alipomwambia babake saastaghfiru laka, hajawa na hakika huyu ni mushrik muanid, hajawa na hakika kwamba huyu ni mpotofu. Uko kwenye hali ya kumuona huyu ni muinga, amepotezwa, uko katika under pressure ya mazingira, na uko uwezekano wa yeye kufanya nini?
Ima kuwa muovu ama kunifuata mimi. Katika kipindi hiki Al-Alamatu Tabatabai asema ndio Nabii Allah Ibrahim alimwambia sa astaghfiru laka. Kwa lugha nyingine akwambia Nabii Allah Ibrahim tusafiri pamoja twende paka Suratu Nisa aya ya 99. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku ya Kiyama hatasamehe mushirikina, hatasamehe makafiri, lakini si wote. Kuna makafiri watasamehewa, kuna mushirikina watafanya nini? Watasamehewa. Kile maneno haya yatawashtua yani. Gani watasamehewa? Tuisikilize Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu baada ya kunena kuna adhabu kuna nini, alikuja akawatoa akanena illa almustadhafina minar rijali wan nisa'i wal wildani, isipokuwa wanyonge. Isipokuwa nani? Wanyonge katika wanaume na katika wanawake na katika vijana. Unyonge hunu ni unyonge wa mwili? Haa. Unyonge hunu ni unyonge wa pesa? Haa. Una watu ni wanyonge, akili zao hazijaweza kupokea haki. Wana unyonge wa nini? Wa akili. Kuna watu ni wanyonge, walifinywa katika mazingira ambayo iliwanyima kuifahamu nini? Haki. Ndio Mwenyezi Mungu akasema la yajiduna hila, hawana hila yoyote ya kufikia ukweli. Waishi kwenye mazingira hivyo ndivyo yalivyo. Wala yahtaduna sabila, wala hawana akili ya kuweza kuwaongoza kuiona nini ndia. Faulaika, hao asallahu an yafuwa anhum, enda Mwenyezi Mungu akawasamehe. Tupo vizuri sana jamanini. Asallahu ama faulaika, hao asallahu an yafuwa anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Anataka kutuambia nini al-alamatu Tabatabai? Ataka kutuambia kwamba Nabii Allah Ibrahim kipindi alipomwambia babake saastaghfiru laka, nilikuwa amuona babake ni katika watu mustadhafina, ni katika watu ameinukia katika mazingira ya nini, ya presha ya shirki, akitarajia kwamba huyu si mkindani, si mkaidi, ni amepotezwa tu. Kwa hivyo nitamuombea maghfira ili angie katika wale faulaika asallahu an yafu anhum, ambao yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akishakuahidi kuna watu atawasamehe hata kama ni mushrikini. Kisha Tabatabai aendelea asema pamoja na Nabii Allah Ibrahim kumwambia babake sa astaghfiru laka, alimwambia katika sura nyingine, sina hakika lakini na maghfira haya kama yatakufaa. Yani yeye mwenyewe pia Ibrahim aliiwata nini, wanasema pending. Katika aya nyingine Suratul Mumtahina amwambia illa qaula Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wama amliku min Allahi min shay, mimi nitakuombea maghfira lakini si miliki uamuzi wa hilo. Uamuzi wa hilo litarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baadaye sasa Nabii Allah Ibrahim Tabatabai amaliza. Baada ya muda ilikuja kumbainikia Nabii Allah Ibrahim kwamba babake si katika mustadhafin. Yeye alikuwa akiona huyu ni katika wanyonge, ni katika watu waweza akasamehewa. Mwisho akaja akafahamu kwamba huyu ni mkaidi, na ndipo alipofahamu kwamba ni mkaidi alirudi nyuma, akasema kwamba huyu kumbe hafai kuombewa nini? Kuombewa maghfira. Na ndiyo ile utaiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha, haikuwa istighfari ya Nabii Allah Ibrahim isipokuwa ni ahadi alimuahidi kama ataendelea kumuona ni mustadhafin. Falamma tabayyana lahu, baada yake ikaja ikambainikia annahu aduwwun lillah, ile min awliyai shayatin, kumbe yeye uko ndani tele. Tabarraa minhu, alijitenga na yeye, alimruka na alikataa, akamwambia wewe hustahiki tena kuombewa maghfira.
Nafikiri mumemuelewa Al-Allama Tabatabai, hatua zake alizotembea naze. Yeye asema hii ndiyo jawabu iko wazi zaidi na yachapishwa kutoka kwenye aya zenyewe, haitaki nyongeza ya kuongezwa nde, ni kuzikusanya aya za sura nyingine na nyingine ukaziunganisha, ikaja ikakupa taswira. Kwa ufupi majibu yake ni hatimishe darasa. Nabii Allah Ibrahim alimwambia hivi babake, baba, mimi nakuona wewe umepotezwa na wewe ni mnyonge, na lau utapata mazingira ya sawa utaongoka. Mimi nakuogopea usije ukaingia katika gurupu la shetani. Nitakuombea maghfira kwa sababu wewe ni mustadhafina, ili uingie katika fuo la wale watakaokusamehewa siku ya Kiyama walioambiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini baada yake aligundua Nabii Allah Ibrahim kwamba huyu si katika mustadhafina, bali ni katika auliyau shaitan. Fatabarraa minhu, akajitenga na yeye na akamwambia sitakuombea. Hayo yote Tabatabai ya maliza sema yasome katika mazingira haya. Inna Ibrahima la awahun, Ibrahimu ni mnyenyekevu, ni mtiifu sana kwa Mwenyezi Mungu. Hizo swala zenu mnaona mbona Nabii Allah Ibrahim ameomba maghfira? Ikiwa wewe waona wayua kutii Mwenyezi Mungu, basi hakuna mtiifu kwa Mwenyezi Mungu kama nani? Kama Nabii Allah Ibrahim. Inna Ibrahima la awahun, uko mbee zaidi kucha kufanya maasi hayo muyafikiriao nyinyi. Wa halimun, lakini mbali na hayo awapenda sana jamaa zake waongoke. Ana sifa mbili hizi, huku atunga mipaka asiruke mipaka ya Mwenyezi Mungu, na huku ana hamu sana ya kuwataka jamaa zake waongoke. Nitatosheka hapa nikitaraji mada ni ngumu, lakini sijamaliza. Kuna na majibu ya Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi. Kisha nataka tufike pia kwenye tukio la Mtumi kumwombea maghfira Abu Talib, ambao wengine wamesema aya hizi pia za muhusu Abu Talib na mfano wa hayo. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, katika darsa itakayokufuatia tutakamilisha haya yaliyobakia. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.